Karibuni ndugu watazamaji katika chaneli yangu hii. Leo nawazungusha huku shambani, maeneo ya chini chini sana, huku Nyunguni wanaita. Bondeni bondeni, watu wanapenda sana kulima. Haya hapa ni maharage. Maharage ng'ambo ya pili kule mtakuta watu wanalima lima. Kuna kazi nimekuja kuiangalia hapa, kuna miti na ichana. Sehemu kama hizi hapa watu wanalima muda wote wa mwaka kama mnavyoona. Sasa poleni na kazi. Kama mnavyoona ni maeneo ambayo yanakubali mazao muda wote wa mwaka. Kwa hiyo kipato kinategemea sana ni na juhudi yako mwenyewe. Unaweza ukapaacha pakawa msitu kama unavyoona pale ng'ambo pale. Pamekuwa msitu kidogo, ila sio sana. Sehemu nyingine watu wamelima mahindi na nini yameshakauka. Ingawa sasa hivi mahindi ni mateke, ila pale mahindi yamekauka. Walilima muda mrefu sana. Kwa maji sio tatizo maeneo kama haya. Watu wanalima na wanapata. Hapo unalima, unaweza ukalima kiangazi, unaweza ukalima masika na ukapata vile vile. Hiki ni kibanda cha kupumzikia watu, labda kupika na nini. Kama hivi. Watu wanakuja wanajihifadhi. Kuna hadi miogo visamvu kama hivi, mboga za visamvu. Ila hii ni Njombe. Mazingira ni ya baridi, lakini miogo inakuwa. Unaona jumba kama hii. Hapo watu wanakoka moto, kiberiti kama hicho hapo. Watu wameacha nguo hapa. Hii mipira ya kumwagilia hasa kwa mashamba ya mlimani kama kule juu kule. Kwa watu wanafunga hii mipira, wanatoa kuna chanzo cha maji kule na maji hapo chini pale. Ukienda pale chini kuna maji mengi, yani ule ni mto, yani Njombe asili yake ipo hivi. Kila unapoenda mtoni, yani hii kama unavyoona ni mlima, unaona hapa huu ni mteremko. Kwa hapa chini hapa ni bonde hili, kuna mto, alafu mlima ule kule ng'ambo kule, unaona miti mipaina ile kule. Ule ukishuka hivi chini hivi, hapo katikati unakutana na mto vile vile. Kwa hiyo kila mlima unavyoenda, ukikuta mlima mtoni, ukishuka mtoni basi unakutana na maji. Maji ni mengi tu, kwa watu mipira kama hiyo hapo ameizungusha shambani hapa, anasubiria kimasika yakiisha, kiangazi kikianza, aanze kumwagilia, na atayatoa maji kule mbele. Umeona kuna nyumba fulani kule juu kule. Sasa kwa hivi huu mlima huu wa ng'ambo unauzunguka hivi, ukiuzunguka hivi, kwa hiyo kule ndio kuna nani, kuna vitu, kuna sehemu ambazo unaweza ukatega nani, ukatega mipira yako kwa ajili ya kutoa hayo maji. Sababu maji sio kila sehemu unaweza ukatega. Kama hapa hivi unaweza ukatega tu yakaja huku, hapana. Inabidi utege sehemu ambazo ziko vizuri kuanza kutega. Nitawaelekeza siku nyingine jinsi ya kutega maji kiasili huku Njombe wanavyotega maji ya kumwagilia. Maji ni mengi sana. Sijajua Dar es Salaam kwa nini mnateseka na maji, ila nafikiri ni masuala ya nani, ya mazingira. Huku bwana, kupanda miti ni wajibu wa kila mtu kupanda miti. Unavyozungumza swala la kupanda miti, huku watu wanapanda miti kwa ajili ya biashara. Usimuona humu haya mahindi alipanda tu juzi, wala kutumia mbolea wala nini, yamekuwa tunaona alipanda kwa ajili ya kuchoma na nini. Haya hapa mahindi alipanda juzi juzi tu hapo, kwa hapa yamefikia hatua ya kuchoma. Na humu alikuwa amelima viazi, viazi naona ameshafukua. Kwa hiyo viazi baada ya kufukua haya mahindi naona alitupia tupia tu kama kutupia. Kwa hiyo yamekuwa nayo, kwa hiyo atakuja kutoa ya kuchoma. Kwa hiyo huku watu wanapanda miti kama biashara. Sio wanapanda miti tu ili mradi, a. Umeona kama hapa wanakata miti, hii ni mipaina hii. Hii ni mipaina. Kwa hiyo hii ilipandwa kwa ajili ya kuja kuchana mbao. Si unaona kilundo hicho hapo umekusanya cha mipaina hiyo hapo. Hiki kilundo hicho wanakuja kuchana mbao hapo, kuna mipaina na milingoti. Kwa hiyo yote hizo ni mbao. Kwa kuna miti ya mipaina, sasa hivi kuna kilimo cha parachichi kinakuja sana juu. Kama unaona maparachichi hayo hapo. Unaona hapo bondeni, ngoja nitakuja. Unaona kama huyu hapa kalima huu ngano. Unavyoiona hii ni ngano. Hii ni ngano kwa ajili ya kutengenezea mikate, maandazi na nini. Hii ni ngano yote hii ni ngano hii. Mtu amelima humu bondeni. Kwa hiyo humu amechanganya na parachichi. Unaona parachichi ile mtu kapanda. Kwa hiyo kutoka hapa parachichi, ukienda ule pale mti wa parachichi, unaona ule pale mti wa parachichi huu hapa. Huu ni mti wa parachichi huu, unaona? Sasa hizi parachichi zinadili sana safari hii huko. Kwa hiyo umeona? Kwa umeona pale?
Umeona hizi parachichi nikijaribu kuzoom. Umeona? Hizi zote parachichi hizi. Umeona? Zimepandwa mtoni. Kwa hiyo ukiona kule ng'ambo kule kule unajaribu kuona kuna ukijani ukijani kule wamelima maharage, yale ni maharage kule mlimani, maharage ya masika. Ila mle ndani kuna parachichi. Sawa? Na kirefu kikubwa cha huku Njombe cha asili ni Ulanzi. Ulanzi ni ule pale ule pale ule hapo. Huo ni Ulanzi. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kote ni miti, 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 hiyo miti yote unayoiona hiyo humu humu unayoiona. Hiyo miti yote unaona majumbani humu. Yote hiyo miti unayoiona, hiyo miti yote unayoiona hiyo. Miti yote sio sasa na pwani au mazingira mengine. Hiyo miti yote hiyo ni hela hizo. Mtu anaweza akakata karibu na nyumba yake mlingoti au mpaina, akachana mbao na mambo mengine yakaweza kwenda. Umeona? Kwa hiyo yote hizo ni nani? Zote hizo ni hela. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo wala msijali ndugu zanguni, mambo ndo kama hivyo. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Unaona hii miti wanakata. Washikaji zangu hapo wanakata hapo, ngoja tuwaone hapo. Wanakata mipaina hii, wanataka wachane mbao. Hii ni site nyingine ya kuchana mbao. Kwa hiyo tupandishe hapa. Nikamlima kidogo. Unaona tunaendelea kuona miti ya parachichi kama hivi. Unaona hawa jamaa hapa wanakata juu miti hapa. Oh, kama unasikia mashine na unguruma hapo. Miti ya parachichi kama hivyo. Tunaendelea kukua. Unasikia mashine hiyo? Watu wanakata miti hapo. Wanataka wakati miti. Kazi kazi. Yule jamaa ana magogo yako mbali yale. Inabidi kuachana kwa chainsaw. Nataka mlengeti nao? Ah, mlengeti ni kile pale. Hiki kidogo, hiki kidogo. Mlengeti ni pale. Na milingoti nayo inabidi ikatwe. Mnakata? Sema kipimo cha mlingoti unapima chote futi 13. Unaona? Mlingoti? Huo bwana. Ah, huo hawezi kushuka. Sema huo inabidi uende hivi. Ngoja nije nikate mimi mwenyewe hapa.